Wa Facebook ni mshamba, hiyo naye ni ukweli. Yaani yeye ni mshamba tu, ile natural born mshamba. Hapo tusidanganye, na najua amejaribu sana kukua, yaani ni kama amechanuka, lakini yawa, yaani yake hata sijui ile kitu tu naweza kumwombea, yaani atafute makeup artist mwenye anaelewa skin yake. Yaani demu wa Facebook anakujanga kwa event bila uoga, yaani anakaa ni kama ushaiona ule mtu mwenye alikufa aliwekwa kwa mochari by mistake, alipelekwa city mochari by mistake na alikuwa amepaka poda I think. Yani nakwambia anatokanga anajitokezeanga kwa event, yani ako white. Unashangaa sasa, kwani ni nini amepaka kwa uso? Yani utafikiria alikuwa ametoka kwa kisiagi before aingie kwa event.
Diana Rose to Dame wa Facebook. Guys, hey, huyo mwanamke si ni mjinga. Diana Rose, yani unakuja ku address Dame wa Facebook. Like, let me tell you guys, the difference age between Diana Rose na Dame wa Facebook. Yani, hey, I think ni kama 20 years. Okay, cause hata si 20, I think ni more than 20. Okay? Unaona ule mwanamke anakaa chini kumuaddress Demu wa Facebook vyenye anavaa, vyenye anajipaka makeup, okay, vyenye ni mshamba, na yeye mwenyewe guys, kwanza ukiangalia shape yake, eh? I'm sorry guys, mimi sipendi kuburu watu like kwa kusema shape and whatever, but huu mwanamke ndio akuje kuaddress Demu wa Facebook, sijui ajue kuvaa, sijui ajue kupaka makeup and whatever. Yeye mwenyewe angekuwa kwanza ame workout na hiyo body yake, okay? Afanye workout, afanye gym. Mm? Unaona, hebu angalia shape ya Demu wa Facebook, my friend, ah? Msichana petite, very beautiful, very cute, very demure, okay? Kienyeji harisi. Mm? And let me tell you guys, hey, watu wako na wivu. Watu wako na wivu. Okay guys, you can think that like this Diana Rose tu anaongea, but ile wivu iko ndani yake ni mingi sana. Like kuona Demu wa Facebook akirise, akishine, anakuja anampita yeye, ako tu pale kwa mtandao anasema, "Hey, guys, tap tap," akisema ati, "Oh, me I don't this social media to eat." Anafanyanga nini hapo? Ni kazi yako kazi, ha? Na ndio mpaka anakuja kumtroll Demu wa Facebook cause ako kazi, anataka watu wakuje pale wamview. Mm? But guys, acheni niwaambie, unaona nyota ya mtu iking'aa, hata ufanye aje, ha? Huwezi izima. Hata umtroll useme, "Oh, sijui anakaa amepalala, hajui hata kuvaa, anaenda event amevaa nguo baya." Guys, acheni niwaambie, unaona mimi kama hata ningekuwa advisor wa Demu wa Facebook, mimi kama ni mimi ningekuwa advisor wake, cause guys, okay, let me tell you kitu moja nimekuja ku experience ama kitu moja nimeona. Guys, angalieni mtu kama Mugai Eve. Mugai Eve venye alianzanga kwa ile nini yake, kwa venye alianzanga kwa ile YouTube yenye walikuanga na director Trevor, ile Mugai Eve, okay, alikuanga mtu wa chini, but tu venye alienda akigrow akachange. Eve mwenye alikuwa, Eve mwenye tulijua si Eve mwenye tuko na yeye saa hizi. Eve alichange venye tu anapata pesa ndio akaanza kuchange, okay, life yake, lifestyle, kuvaa nini, kila kitu, okay. And it was good for her because guys, on the other side ame make growth in her Instagram page, okay, but growth yake pale kwa nini, pale kwa YouTube ilianguka. Guys, angalieni mtu kama sasa nataka yani nawapatia mfano ya Mugai Eve na mtu kama Lynn Ngugi, okay. Lynn Ngugi ye hajawahi change, okay. Ye anavanga tu venye alikuwa anavaa nguo zake tu venye alikuwa anavaa, nywele anatengeneza tu venye alikuwa anavaa, yani ana interview watu tu venye alikuwa ana, yani hafanyi ile kupaka uma makeup mingi, manguo yani hata mtu mwenye anaenda kuvaa anakaa ako very very extraordinary kuliko hata mtu mwenye anaenda ku interview, okay. So Lynn Ngugi ame maintain tu ile nini, ile look yake, okay. Na guys, let me tell you, unaona kama Mugai Eve ange maintain, hata kama angekuwa anafanya mambo ya celebrity like mambo ya lifestyle, okay, kwa page yake tu peke yake ile ya unaona Insta Fame, because walikuwa na ile page yenye ilikuwa inajiita Insta Fame and na nini Instagram.
Kama angekuwa huko sasa ndio anafanya mambo ya growth ya mwili yake, ya growth ya maisha yake, lifestyle and whatever, but kwa hii nini, hii channel yao yenye ilikuwa Mungai Eve, a maintain Mungai Eve tu mwenye alikuwa pale kitambo. Okay, growth ya mwili tutaona, but ile kuvaa like okay, anaenda pale yani amepaka ma makeup mingi, angefanya hivyo, angekuwa tu anaenda pale tu kama yeye yako pale, 'cause guys, hata ana challenge watu wengi sana wenye wanaenda pale kufanyiwa interview. Okay, unataka kwenda, wewe ni celebrity, unataka kwenda unafanyiwa interview na Mungai Eve. Kitu ya kwanza unajua, Mungai Eve aki atakuja ametokelezea, sasa mimi nitakaa aje nikiwa pale tukiwa na yeye? So lazima una yani hata heli uende ukakope ndio at least you ukuwe na ako karuka at least mumatch na yeye, cause yeye anakuanga yani kama ni kuvaa, my friend, anavaa yani kuvaa kwingine, akaanza kuvaanga miniskirt, okay, hiyo ilimharibia sana. And guys, mimi kama naweza ongea na demu wa Facebook, naweza mwambia tu, unaona kama ni mambo ya Instagram and whatever, hiyo anaweza change, okay, lakini kama ni YouTube ajaribu tu ile ukienyeji yake, akae tu hivyo. Unaona venye saa hizi demu wa Facebook alianza ile show yenye alianza juzi ya kuongelelea what is happening, what is trending, hiyo yani inaweza mnini sana, lakini akienda kuongea pale asielete mambo ya fashion pale kwa ile YouTube channel yake. Mimi hata pale naweza muadvise, unaona hiyo lifestyle yenye anaonyesha watu saa hizi, kama ni lifestyle atengeneze channel ingine ya lifestyle, okay? Na kama sasa ameamua ni kuongelelea ni udaku, acha watu tu wakienda pale waone udaku. Mimi hiyo tu ndio naweza nikamuadvise, cause guys, unajua sisi demu wa Facebook tumemjua na ile ukienyeji wake. Watu wengi, big number, 90% wanataka tu kuona akiwa in that state yenye alikuwa, okay? Na akianza sasa kugrow, aanze sasa amenunulia mama yake nyumba, okay? Kutoka hapo amejenga nyumba yake. Si watu wengi watafurahia pale. Watu wengi sana wako na wivu. The moment wameona umeanza kugrow, my friend, wanakuangushanga chini, wanaanza kukutafutia makosa. Like guys, mnakumbuka demu wa Facebook alipata supporters wengi sana na ile nini yake ya ukienyeji, but saizi venye ana grow kuna watu wengi sana wana hate, okay? Si ati anaenda chini, but hatred, okay? Watu tu wanamchukia bure, okay? Ndio unaona mtu kama Diana Rose yani anamnini sasa, unataka yeye ni kienyeji, Acha akae hivyo ndio at least watu waone kitu ya kumuongelelea, because unajua watu wakiona wakimuongelelea bado sasa ataendelea kutrend, but sasa akienda sasa aanze sasa ni kuvaa and whatever, ata lose value, ile value yake itaenda ilose, ataenda ailose kabisa, Value yake ni pale anakaa kienyeji, okay? Ni pale anafanya ukienyeji wake, like ile kukaa kila siku naonanga mkimwambia, "Hey, kaa vizuri" and whatever. Guys, mmesahau yeye ni kienyeji, eh? Anafanya mambo kienyeji, kukula ni ukienyeji, eh? Hiyo ndio content yake, okay? And guys, to yani kwenda pale mari like watu, kuna watu wenye wanataka sasa akuwe na ile lifestyle ni kama ya celebrity, okay? It will cost her a lot, 'Cause hizo ma event zenye anaenda mnataka akuwe mrembo, amepaka makeup vizuri and whatever. My friend, kutafuta makeup artist mzuri ndivyo tu atalipa expensive, sijui kama mnajua hivyo, okay? Kuvaa hizo mawig and whatever, unapata aende akanunue wig ya 200K, okay? Mnataka, you want a look good, it's expensive, okay? Na vyenye tu ataenda kulook vizuri ndio tena mtakuwa mnamhate, okay? So mimi kama na demu wa Facebook anaweza nisikia, unaona hao watu wenye wanakutroll wanakuambia, "Oh, you don't look good and whatever, pandisha makeup and whatever." Don't, usifanye juu ya mtu, Fanya juu yako we mwenyewe unataka, ha? But usifanye juu ya pressure za watu ati tafuta makeup artist mwingine mzuri, hata ungevaa hii dress, ungevaa hii, ungefanya hivi, ungetengeneza nywele hivi. Usiende na pressure ya watu. The moment unaenda na pressure ya watu, okay, utachoka, utahema, na ukichoka yani utakuwa depression itakugonga, stress itakugonga, cause guys, lifestyle ni pesa, my friend, lifestyle ni pesa, okay? Kama hiyo hiyo lifestyle una pesa huwezi kaa, okay? Na hiyo ndio inaitangwa, unaona social media, kama wewe ni mtu stylish ama lifestyle, okay, lazima ukuwe una invest. Angalieni mtu kama Kabi wa Jesus na Mary wa Jesus, okay? Au watu wanaenda na lifestyle, okay? Wanawapatia day to day life yao venye wanakaa, okay? Na ndio ile life muendelee kuona, they have to invest in it, okay? Kama ile time walikuwa wanajengea mama yao, lazima watoe pesa wamjengee, wafanye kila kitu ndio nyinyi muone, na mkiona ile content yenye mnaona ndio mnawapatia nao pesa. So mimi kama ni lifestyle, Acha mtu tu abaki kwa lifestyle, okay? Kama ni ubea, kama demu wa Facebook ni mbea, acha tu abaki kwa ubea na ile ukienyeji wake, okay? Cause pia unaona akibadilisha ile kunini, like kuvaa and whatever and makeup and whatever, haitaendana na ubea. Ubea yani ni wabea wanakuanga yani watu tu wako chini. Mbea yani mtu mbea ni mtu tu ako chini, si mtu wa mambo mingi, mambo makubwa makubwa and whatever. Hata kama ako nazo, mimi kitu yenye naweza muadvise, asikuje kuonyeshana hapa kwa mtandao. Like akinunua gari asikuje kushinda kuonyeshana hapa kwa mtandao, afanye tu content yake tu. Yeah, so guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Diana Rose, you are very very old to address demu wa Facebook like that. Anyway guys, mi nawaacha and I love you. See you in the next video. Bye bye and